Ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Hii ilikuwa ni hotuba iliyowashtua Watanzania wengi. Nakumbuka ilikuwa ni usiku na watu walishtuka kweli kweli. Unajua, achilia mbali taarifa nyingine ambazo huwa zinatoka, lakini taarifa hii iliwaumiza watu sana. Na hii ilikuwa ni taarifa aliyoitoa aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hivi sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, akitangaza kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Sasa leo tunakuletea matukio muhimu katika maisha ya Rais John Pombe Magufuli. Matukio hayo ni kama yafuatayo. Mwaka 1959 alizaliwa Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Lakini mwaka 1995 alichaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya kwanza. Mwaka 2000 aliteuliwa kuwa waziri. 2015 akachaguliwa kuwa rais kwa muhula wake wa kwanza. Lakini mwaka 2020 alichaguliwa kwa kipindi cha pili kuwa rais. Mwaka 2020 Novemba 5 aliapishwa kwa muhula wa pili. Mwaka 2021 Machi tarehe 7 uvumi ulianza kuenea kuhusu aliko Rais Magufuli, na hii ni baada ya kukosa kuonekana kwa muda wa wiki moja. 2021 Machi tarehe 11 vyama mbalimbali vya upinzani nchini Tanzania vilitaka kujua hali ya Rais Magufuli na maeneo ambayo yuko. Lakini mwaka 2021 Machi tarehe 12 Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikana kwamba Rais Magufuli anaugua na kusema kwamba yupo buheri wa afya na anaendelea kuchapa kazi. 2021 tarehe 15 ya mwezi wa tatu, Makamu wa Rais Samia Suluhu aliwapa Watanzania salamu, na hizi zilikuwa ni salamu kutoka kwa Rais Magufuli, huku hofu ikizidi kuhusu hali yake na aliko. Mwaka 2021 Machi tarehe 6 alilazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la moyo la mfumo wa umeme. 2021 Machi tarehe 7 aliruhusiwa kurejea kazini, lakini Machi 2021 tarehe 14 alikimbizwa tena hospitali ya Mzena Dar es Salaam kuendelea na matibabu. Tarehe 17 2021 saa 12 jioni Magufuli alifariki dunia. Tarehe hiyo hiyo usiku, makamu wa rais Samia Suluhu alitangaza kupitia runinga kifo cha Rais Magufuli. Siku 14 za maombolezo zikatangazwa, bendera kupeperushwa nusu mlingoti. Na hayo ni matukio muhimu katika maisha ya Rais John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, lakini aendelee kuitia nguvu familia pamoja na Watanzania. Amen.